Wewe kama mwanamuziki unaweza ukazungumziaje hii ndoa ya Stamina na ya Mabeste?
Lo, Stamina ujue. Jue wewe kutana naye kwanza ili hata ukikaa hivi mtu mmoja ambaye kumwangalia anatia sana huruma yani. Yaani sema nini mwanangu?
PTV Tanzania.
Hii ni PTV Tanzania, chama la wana, na kama unavyoniona leo maeneo hapa nipo na kijana ambaye mwaka jana aliwabusi watu kidogo hivi na ngoma zake kama mbili tatu hivi. Alifanya ngoma na Baba Diamond, akafanya ngoma na wasanii wengine hapa katikati kolabo, lakini mwaka 2020 tumemuona kama umeanza, lakini tumemuona yuko kimya. Na sisi kama PTV Tanzania ilikuwa ni lengo letu kuja kumuuliza kitu gani ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi hatuelewi kitu ambacho amedhamiria kwenye mziki wa Bongo Tanzania. Unavyomuona kijana hapa mbele anaitwa Gumbo, ni mwanamuziki ambaye mwaka jana ndio watu wengi sana walianza kumjua na kumfuatilia. Gumbo, inakuwaje mzee?
Da, fresh, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaonekana kama sasa hivi umepoa mzee.
Hamna, sijapoa, mwendo ni ule ule tu.
Mwendo ule ule kivipi? Kwa sababu mtu anasema mwendo ule ule, tunaona zile juhudi zake, kasi yake, lakini wewe unaonekana kama kasi imepungua hivi.
Kasi mzee haiwezi ikapungua kwa sababu hata ngoma yangu ya Chanzo kwamba nimeiachia, kwamba naiachia na mwaka unakuja unabadilika. Kwa hiyo haina muda mrefu sana kusema ngoma ya Chanzo, na nimetarajia kwenye mwezi wa pili hivi ndo niweze kuirelease ngoma yangu mpya. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ninachotaka niwaambie kwamba siko kimya, kazi inakuja na nzuri. Siwezi kukurupuka tu kutoa toa nikawa naharibu. Unajua mimi nataka nitoe kitu ambacho kilichokuwa kizuri kama hicho nilichokifanya Chanzo. Mwenyewe unaona Chanzo nimekuja kuimba na kweli mpaka kuna kina wa Stamina, sijui kuna kina Levano na kuja kulialia yote baada ya kuiona kwamba Chanzo tayari, Chanzo ni wewe. Kwa sababu ukija kuangalia kwamba alikuja aloimba Stamina kuhusu sijui kaoa mshikaji kaachwa, unajua Mo nani nani Ibrahim sijui Mo sijui akamchukulia mke wake, unajua kalialia sana. Sasa cha kuja kuimba mimi tayari nishamaliza ule utumbo wote nishaumaliza. Umeona bwana? Kuna Levani na yeye sijui kikalia kutikavu unadondoka. Yaani vitu anavyoimba ambao Gumbo kashaimba tayari, umeona? Kwa hiyo Gumbo ni mtu wa kutulia, akija kuachia kitu kwamba kinakuwa kitu kizuri, kwamba kila mtu kinakuwa kinamgusa. Kwa mimi nachotaka niwaambie tu kwamba Watanzania wasione niko kimya na waandalia kitu kizuri. Siwezi kukurupuka tu kutoa vitu vibovu. Itakuwa sileti maana kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuelimisha na kufundisha.
Lakini kuna habari zinaendelea mitaani kwamba wewe Gumbo huwa mziki wako au wasanii ambao unapenda kuwashirikisha huwa wanatokea kwenye tasnia ya comedy. Tumeona Baba Diamond alikuwa hayuko serious kuingia kwenye mziki, lakini wewe ulifanya naye, na sasa hivi juzi kati tumeona ulikuwa ukiaso sana kumtafuta Pierre kufanya naye ngoma. Hiyo unaweza ukatuweka sawa?
Unajua vipi? Pierre kumtafuta sio kwamba kufanya naye ngoma. Kuna mambo kibao, ujue mtu unapokuwa unataka kitu fulani, umeelewa? Na unajua mtu fulani kimpata mimi jambo langu linaweza likafanikiwa pale mimi ninapopataka. Kwa hiyo ni lazima uweze kumtafuta. Kwa hiyo Pierre sijamtafuta au kusema baba nimekutana naye kwa tulivyoongea tumeongelea kuhusu nimshirikishe katika ngoma yangu. Mimi siwezi kushirikisha comedy bwana mzee. Ile comedy kwa mimi siwezi kumshirikisha comedy bwana. Usitaki niongee maneno sana mara Gumbo anaonekana Gumbo ana maneno machafu nini nini hamna.
Sasa mbona Baba Diamond ulimweka?
Sasa Baba Diamond afumuona comedy yule. Watu si ndio wanamchezesha comedy kwenye ngoma zao zieleweki mbovu. Babu, usitaki niongee maneno sana. Hivi unaweza ukaniambia ngoma gani ambayo inaweza alizoshirikishwa Faza, si ndio? Bosi wangu tuseme alizoshirikishwa. Unaweza ukaifanisha ngoma gani na Charanga au na Chanzo watu walomshirikisha? Sema bro.
Lakini issue ambayo inaendelea mitaani kwa Pierre na Baba Diamond kama wanatupiana maneno fulani kama hawako sawa hivi. Yaani hawako sawa. Wewe kama sasa hivi tumeona uko upande wa Baba Diamond sana, ikiwa ndo mtu ambaye anakusimamia kwenye game yako ambayo unaifanya. Wewe unaweza kuizungumziaje?
Issue yao kuhusu kwamba wako saa, mimi sitaki kuingilia sana hapa cha kufanya kwa sababu mzee mwenyewe yupo anapatikana na nyinyi tunaamini kwamba mtu wenu tu wa karibu mzee, unajua. Ili mimi nahisi anaweza akalijibu mwenyewe kwa sababu sitaki kulidisi sana Pierre mwana Faza naye japo bosi wangu lakini pia kama mwanangu. Kwa bwana mimi bwana hii hapana. Japo Gumbo mshamzoea kuongea ovyo lakini ili hapana hili.
Kwa hiyo unahisi kabisa hapo mgomvi nani? Mgomvi ni mzee Abdul ama mgomvi ni Pierre?
Pierre mgomvi siku zote anajulikana, Pierre mgomvi.
Mzee lakini anaonekana na style fulani, zipigo fulani za kinani na nini, labda inawezekana amemtolea maneno mabaya Pierre akamind.
Amna, Baba Diamond sio mwongeaji sana maneno mabaya bwana. Wewe mwenyewe ushafanya na interview, Faza mtu mmoja mtaratibu. Wewe mwenyewe unamuelewa bwana Faza, aweza kuongea maneno mabaya.
Sasa Gumbo, sasa hivi kama hivi uko kwenye uongozi wa Mzee Abdul, tutegemee nini baada ya kuingia kwenye uongozi mpya?
Wategemee vitu vizuri vinakuja, na pia baadhi hata interview watu watakuja wataziona mzee kafanya, kwamba tutakuwa kila baada ya weekend kuna balaa litakuwa linafanyika. Nitakuwepo mimi Gumbo, atakuwepo Baba Diamond, atakuwepo na wasanii kibao, atakuwepo na nani Seki, msanii mwenzangu ambaye tuko wawili sisi, mimi na Seki. Kwa hiyo kwamba wategemee maeneo ya Buguruni, Rozana, Lekam, kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja hivi karibuni kufanyika. Kwa tulikuwa tunawaomba wote ambao wanamsupport Gumbo na wengine wanawasupport waweze kufika eneo la tukio hili kuona Gumbo anafanya maajabu gani. Unajua watu wamemiss Gumbo. Unajua mpaka sasa hivi Gumbo watu waje kumuona Gumbo akisimama jukwani na kuaje, unajua bwana. Kwa hiyo watakuja hapa wataona Gumbo anafanya nini na Seki watamuona pia anafanya nini. Pia mwenyewe Baba Chibu au Big Lion watamuona pia anafanya kitu gani.
Wewe unahisi Mzee Abdul atawapa power ile ambayo nyie mnahitaji?
Mimi naamini kwamba inawezekana, kwa sababu mpaka hapa nilipo sasa hivi, mpaka mwenyewe bro unakuja unafanya na mimi interview na nioji kwamba ushamjua Gumbo mtu fulani, mpaka unajua siku nimekusikia unamwambia bwana mzee si buba, nikakusa mpaka mwenyewe na maana ushe claim kwamba tayari ushajua kwamba Gumbo mtu fulani hivi sasa. Kwa mimi sitaki kuongea sana bro, kwa sababu mwenyewe unafahamu.
Labda changamoto kubwa kwa nyie wasanii wachanga ambao mnaingia kwenye tasnia huwa inakuwa ni vipi? Ni ipi?
Unajua ukiwa unaingia katika issue, kwanza kubali kudharaulika, kubali kubezwa, sijui umenielewa? Ehe, kubali kusota, umeelewa bwana? Kubali kutukanwa na maproducer, ila kwamba weka nia, mimi nataka kitu fulani. Mpaka hapa mimi nilipofikia Gumbo nimepitia misukosuko mingi, ila nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote walionibeza, wote walikuwa wananitukana, maproducer wote walikuwa wananidharau. Sasa hivi wanamjua Gumbo nani. Wao wenyewe wanatamani sasa hivi kufanya kazi na Gumbo. Yaani mwenyewe ndo nimekuwa mtu wa kona kona tu. Yeah.
Sasa Gumbo, tumekuona mwaka uliopita ulifanya kazi na Baba Diamond. Labda kuna mipango gani ya kufanya kazi na msanii mwingine mkubwa zaidi?
Mwanangu, ndio maana nikakwambia huu mwezi wa pili Mwenyezi Mungu atuweke hai mimi na wewe. Msanii nitakuja kufanya naye mimi, wewe mwenyewe kwanza utuamini. Unajua Gumbo bwana sio mtu wa kurupuka kusema kumchukua msanii kumweka hapa, sio kumchukua kumweka hapa. Gumbo anaangalia nani atakayefiti katika nyimbo yake. Hicho ndo ambacho anachokiangalia sana sana Gumbo.
Baada ya kuingia kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, ni ulipokea watoto wangapi walikufuata DM kuomba kuwa na wewe kimahusiano?
Ah, hiyo bro, hiyo wengi sana. Ukizungumzia hilo wengi sana. Yeye sometimes mpaka nashangaa Instagram kwa sababu pia nakuwa inafuatiliwa, ni kigusa tu Insta nakutana na message za watu. Ushanicheki baadhi ya wasichana kwamba wanapenda sijui modo. Unajua bwana hilo wamenicheki, nikamwambia dada zangu, wao wanajua mimi kwamba tayari Gumbo kashakuwa mtu fulani na sisi tunataka tukafika sehemu fulani. Mtu kabisa wengine kwamba wanakuwa wanakucheki bwana Gumbo, sisi tunataka kiki, ila kwamba ukiangalia wanakuwa hawafanani hata na jambo ambalo wanakuwa wanalitaka. Ila mtu wewe ukamwambia bwana fanani bwana jambo unalitaka, unajua sisi tunampa moyo tutafanya. Umeona bwana? Kwa nachekiwa sana. Sivyo?
Mzungu, naomba kwa kifupi naomba uzungumzie ndoa ya Stamina na mke wake.
Ah,
Kwa kifupi naomba uzungumzie ndoa ya Stamina. Kwanza nimekuwa ni kawaida kwa wanamuziki ndoa zao kuvunjika. Tumeona Mabeste, tumeona Stamina, ndoa zao hapa kati zimeingia katika mvurugano kidogo. Wewe kama mwanamuziki unaweza ukazungumziaje hii ndoa ya Stamina na ya Mabeste?
Da, mimi mablaza zangu naonea huruma sana yani. Sijui amekosea kuchagua, sijui alikurupuka. Da, kama mimi sana sana brother Star Blow Stamina ujue. Yule wewe kutana naye kwanza ili hata ukikaa hivi mtu mmoja ambaye ukimwangalia anatia sana huruma yani. Yaani sema nini mwanangu? Mwa Ibrahim ulichomfanyia mwana sio. Unaelewa? Chomfanyia mwana sio. Mwana anaweza hata akajiua mwanangu. Unajua? So fresh yani. Pia nimeona naye kaja kaachia ngoma yake hii, kalalamika sana yule bro, hata ukiangalia katika video yake unajua ana gazabu, unajua ukimwangalia mule Stamina unajua ana gazabu. Unaona bwana? Ila bro, mimi ninachoona kwamba alichokosea, yani naye mpaka unaenda kuimba, chukua ngoma ya Gumbo isupport, kwa sababu Gumbo alikuwa kashamaliza.
Kwa angechukua yako tu akaunganisha.
Akaunganisha tu basi, ilikuwa ina haja ya kuimba. Umeona bwana?
Zilikuwa zinaendana.
Ah, zilikuwa zinaendana sana, kaka akapoteza muda wake kujisumbua nini.
Stamina akakuibia.
Mimi naona wote copy tu ukiangalia. Yeye mwenyewe ukiangalia, sikiliza hizo ngoma. Au wa Tanzania naomba mkae msikilize ngoma. Ngoma yangu mimi Chanzo, msikilize na yeye ngoma yake. Utakuja kuangalia kwamba ngoma nani kali, afu nani ambaye kuna baadhi ya vitu kwamba kavikopi kutoka kwa mwenzake. Ataelewa.
Bwana, huyu ni Gumbo anakuambia Stamina. Muangalie ngoma ya Gumbo na ya Stamina, kisha mcheki nani ambaye amekopi kwa mwenzie. Sasa mimi maswali mengi nawaachia ama comment nyingi nawaachia nyinyi mashabiki wa PTVTanzania, ili mradi muweze kutuandikia ujumbe mfupi hapo chini, comment, kitu chochote kinachohusu mwanamuziki huyu mchanga kwenye tasnia ya game ya muziki wa Bongo Flava, kuhusu hivi vitu ambavyo ameviongelea, na pia ni vizuri kumsupport, kumpokea ili mradi aweze kuja kuwa kufikisha ndoto zake zaidi, mradi aweze kuja kuwa mwanamuziki mkubwa sana Tanzania. Hii ni PTVTanzania, mimi ni Ngovi Zedon. Thank you.
PTVTanzania online.
Asante kwa kuichagua PTVTanzania. Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTanzania online.